Ehe.
Baba, hivi kwa una maono ya kuwa rais?
Maono ya kuwa nani?
Rais.
Unataka niwe rais?
Nauliza tu.
Kwamba na maono ya kuwa rais? Sijai kuwa na hayo maono ya kuwa rais. Sijai kuwa na hayo maono ya kuwa rais wa nchi. Hayo maono bwana sina.
Hivi kwa mfano ikatokea fursa unatakiwa kuwa rais kwa kipindi hicho ulicho nacho, ungefanyaje?
Yaani kufanyeje kwa namna? Kufanyeje kwenye urais?
Eh.
Aya, swali zuri bwana. Mwanangu ni msomi. Sasa ngoja kwa nikujibu. Mwanangu, kwa mfano ningekuwa mimi rais. Unajua kuna kitu ambacho marais wengi wanakosea. Yaani kama marais wangekuwa wanafuata mfumo wa Biblia. Yaani wanafuata mfumo wa Biblia, yaani tungekuwa mbali sana. Lakini marais wengi wamefuata mfumo ambao kwenye Biblia haupo. Kwa mfano, ukiangalia kwa mfano Farao. Farao alikuwa mfalme wa Misri. Alikuwa rais. Ukiangalia kwenye utawala wake, Farao alikuwa na watu aina hii. Walikuwepo wachawi, waganga, na alikuwa ikulu, watu walio na imani. Panapotokea ishu ambalo linahitaji imani, walikuwa wanaitwa wale watu. Hivyo hivyo unakuja kumuona huyu nani, Nebukadneza. Alikuwa na wachawi, alikuwa na waganga, alikuwa na waamili. Panapotokea swala la kiroho, alikuwa anaita nini? Wale wachawi. Ndio maana wakina Daniel wakaja kupata promotion baada ya kufafanua ndoto. Kwa sababu unapokuwa rais, si mambo yote anaweza akapambanuliwa na washauri. Kwa mfano leo tuna marais Tanzania, tunaona wabunge, tunaona mawaziri, tunaona waziri mkuu, lakini umewahi sikia wachawi wakuu wa nchi ya Tanzania unawajua wewe? Waganga wakuu wa nchi ya Tanzania unawajua wewe? Kwa hiyo nafikiri wewe Tanzania ikutani na mambo ya kiroho. Yapo. Sasa mimi katokea mimi nikawa rais. Kwa mfano, yani katokea mimi nikawa rais sasa. Ngoja nikwambie wewe. Yani katokea mimi nikawa rais. Cha kwanza, kwenye kabineti yangu lazima nitafute waombaji. Yaani kule Ikulu lazima nitakuwa na waombaji. Unajiuliza waombaji utawakutaje? Naangalia kwa mfano kuna makanisa ambayo watu wanaipenda sana nchi. Kuna watu Tanzania ni watumishi wa Mungu wanaipenda sana nchi. Na wako yani ni wazalendo katika nchi, wanaipenda sana nchi. Kwa mfano kuna watu wawili ambao nimewasikia wazi wakitetea nchi. Kwa mfano tuna mzee Mwakasege akiwa kwenye makongamano yake ya maombi, naombea nchi. Dodoma kule wakikutana wanaombea nchi. Wapo akina Askofu Gwajima wanaombea nchi. Sasa hao mimi naongea nao, nitafutie mashujaa wale wanaojua kuomba, yani wale wanaoomba wale walete Ikulu. Yani najulikana nikikuta, kwa mfano kama saizi corona zinasumbua saizi, hao ndio watakaowajibika. Niambie corona imetokea wapi? Nebukadneza aliwahi waambia, akasema nataka mniambie, nimeota ndoto, siwaambii ndoto ikoje, ila mkishindwa kunipa maana na wachinja. Kwa mfano corona hii inayosumbua ita wachungaji wote, si mimi ndo rais. Hii corona inasumbua hii, corona hii inasumbua hii, mnatakiwa mjibu. Unaona? Marais wote na waita ambia mnatakiwa mfanye nini? Mjibu. Kwa hiyo marais wangekuwa na mfumo kama Nebukadneza amechanganyikiwa, ikabidi aite. Akaita wachawi, waganga. Lakini bado alikuwa na jeshi. Sasa sisi tuna jeshi, tuna mapolisi, lakini hatuna watu wa kiroho. Yaani ni wizara haina watu, ni rais hana watu wa kiroho ambao wanajulikana kitaifa kwamba yule ndo mchawi wa nchi, yule ndo mtumishi wa Mungu wa nchi. Kwa hiyo linapotokea tatizo la kiroho nje na kuwahusisha madaktari tunaita. Yaani kwa mfano kama hivi vikorona, unafikiri tungekuwa hatuna majibu? Naita toa kwa hii corona imekujaje nchini hapa, maaskofu mtoe mahesabu, na kama mtatoa mahesabu nafunga makanisa yenu hayana kazi.
Baba, kwa hiyo unataka uniambie ukiwa rais unatakiwa uwe na sapota rohoni?
Hii, yani ukiwa rais hauwezi ukawa hivi, lazima uwe na supporter ya rohoni. Tena support unayoona inakuwa, yani wewe angalia, hata kama unaona waganga unaweka waganga. Lakini kwa mfano nchi yetu hii, marais wote wanaapishwa kwa Biblia.
Lakini wewe unaapishwa kwa Biblia, alafu hakuna Biblia yani ndani. Hilo unaapishwa kwa nini? Kwa Biblia. Kwa sababu kama nikiapishwa kwa Biblia manake kule Ikulu lazima niwe na watu wa Biblia ambao nitawaambia ninyi, yaani corona hivi imekuja, mtaniambia imeingilia wapi? Si ni ya rohoni? Kama wachawi nao wapo, naamini wachawi na nyewe wachawi na manabii wote wao na manabii wa upako ndio issue. Ama manabii wote itakusanya chumba kimoja, unania mniambie corona hii imetokea wapi? Na hii corona isipotoka, manabii wote funga, waganga wote funga. Unaona kama kungekuwa na utani wa kumtumikia Mungu. Saa hizi kila mtu anajibua tu, namtumikia Mungu. Corona imekuja hapa, inatusumbua. Kwa hiyo marais unaita wale watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi namwamini Mungu. Kwa kwanza, naita wachungaji tena wale wanaoipenda nchi. Yaani wale ambao unaona wanaipenda nchi wale, nasema nitafutieni mashujaa mkiwemo na nyie huko. Nyinyi si watafuti sana kwa sababu mnahangaika kuchunga. Nitafutieni mashujaa kwenye makanisa yenu ambao nawaajiri mimi. Yaani kazi ya kuombea tu taifa na walipa pamoja na familia. Mwanangu, ufalme wa Nebukadneza ulifanikiwa sana kwa sababu alikuwepo Daniel. Daniel hajaacha kwenye awamu tatu kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na Daniel alikuwa anaiombea taifa mara tatu kwa siku. Wewe angalia ni yupi ambaye tunajua huyu ni muombezi. Wenzetu wa Nigeria kwenye nchi zile wanazoabudu miungu, kulikuwa na mtu ambaye wanamwamini ni mchawi. Sasa mimi nikiwa rais nikwambie mwanangu, hata kama sinayo maono, ila ikatokea tu nikawa rais, mambo ambayo naweza nikayafanya ya msingi, kwanza ni kutafuta watu wa kuniombea
Wapi Ikulu?
Ikulu. Nawaita na unakuwa nao Ikulu, ila corona isije na niambie corona imekuja wapi? Hamfanyi kazi vizuri. Yaani kama hivi vitu polisi wakifanya uzembe si wanafukuzwa kazi? Na nyewe nikikuta matatizo ya kiroho yanaingia kwenye nchi yangu bila sababu, fukuza kazi. Hawa mashoga wanakuja kuja. Inatokeaje? Na waita ni baraza. Mkishindwa kufanya kazi na Mungu wenu. Daudi alikuwa mfalme mwanangu, alikuwa na Nathanieli. Yaani watumishi wote wa Mungu waliofanikiwa walikuwa na watu. Akikosea wale ndo wanamwambia mfalme umeenda kinyume. Sasa leo tuna manabii wa mafuta tu, hawahusiki na nchi. Alafu jambo la pili naweza nikalifanya, funga vilabu vya pombe, funga viwanda vya kuzalisha bia, funga. Yaani
Sasa hapo unawezaje kufunga hivi wakati
si mimi ndo rais?
wengine ndo wanapatia nini
Mimi kuna njia wanapatia nini?
riziki zao?
Ai. Yaani hapo ndo wanaisababisha nchi paka iwe masikini. Vijana leo wameingia kunywa bia, wanakunywa bia hawazalishi chochote. Kuna pombe wanakunywa zinaitwa sogodo. Vijana wanagongwa na pikipiki, magari yanasababisha ajali, ni kwa sababu ya ulevi. Ni sababu mojawapo. Sigara, yani viwanda vya sigara. Si wamesema ni hatari kwa afya yako? Nani nataka nitayarishe wananchi wangu. Funga viwanda vya sigara. Alafu sasa, si wewe unasoma? Kwa mfano, mimi nikawa rais. Shule, muda siku za kwenda shuleni kwa wiki zitakuwa 3 kama sio 2.
Sasa hizo mbili zitaweza,
Yaani wewe unikae wiki yote shuleni unajifunza. Kwa wiki mnaenda mara 3.
sasa hizo siku tatu zinaweza zikajaza kweli yanayotakiwa
Kwani kanisani tunaenda siku ngapi? Kanisani ndo tunajifunza mambo ya msingi. Tunaenda mara 2, wengine wanaenda mara 1. Tunaenda mara 3 kwa siku. Shuleni mnajifunza vitu gani vya msingi? Reproduction,
mengine.
Marxist theory. Sasa ningekuwa rais. Yaani ningekuwa rais, wewe unayenisikiza, mimi ningekuwa rais wa nchi hii. Pombe, funga vilabu, funga baa. Nani vingi, madanguro funga, makasino funga. Yaani vyote. Sasa si mimi ndo rais, funga, na nikifunga nani atakaye niambie? Hakuna atakaye nijibu. Haya, na ninafunga hivyo nawaambia wale wa rohoni sasa. Endelea kuomba. Nafunga hiyo. Wanajeshi, hakikisheni nililotamka linafanyika. Mapolisi, nikikuta walisema Rambo zitoke, Magufuli alisema Rambo zitoke, uliziona Rambo hapa si ndani ya siku moja.
Unafikiri mimi nikiwa rais nikasema sitaki kuona vilabu vya pombe, sitaki kuziona bia, sitaki kuziona sijui vipawa, sijui sigara, sijui nini, sitaki. Unafikiri itatoka? Tanzania inaweza ikawa wanaoabudu misikiti waendelee kuabudu misikiti, wanaoabudu nini Sabato, yani zinakuwepo imani, yani ziwepo imani. Pombe, niambie nchi yangu ingekuwa.
Sipati picha nchi yako.
Ndio maana sitaki kuwa rais. Kwa sababu ningekuwa rais mimi nchi yangu hii. Ai. Pombe wanapiga miziki mpaka jioni saa 6, vijana wanalewa, wanagongwa na pikipiki moja, madereva wanakunywa, wengine mpaka leo madawa ya kulevya, ushoga, yani kikukuta we shoga ndani. Si unasema mataifa mengine si watakuinuka kwa haki za binadamu? Nina waombaji ndani. Ole wenu waniinukie waombaji, nafukuza kazi na ajiri wengine wapi? Kwanza ili ni kuajiri we muombaji, uwe na uwezo wa kuomba masaa 12 kuliko bila kusema amina. Alafu kwa mwisho wa mwezi nakulipa mshahara mrefu unaozidi wabunge. Kwa wabunge ndo napunguza mshahara,
Kwa nini?
kwa wanaoomba ndo naongeza mshahara. Sasa si tungekuwa na waombaji wengi hata mashuleni.
Hapo.
Unaona sasa? Kwa namna hiyo waombaji wengi wangekujitokeza makanisani. Nyimbo za bongo flava za mapenzi penzi funga. Ah, we nchi yangu ingekuwa hatari.
Nahisi wote wangeokoka nchi yako.
Na ingekuwa na upako.